Kwa sababu jamani, mimi sikipendi Chama cha Mapinduzi, lakini sote ni wapinzani wao tu, si maadui wao. Nchi hii ni yetu sote, kila mmoja wetu sisi, kama si mzazi leo kazaliwa na mtu, na sote tuna matumaini hayo hayo. Mimi nikitoka kwangu kwenda kuhangaika kutafuta riski, naifikiria nafsi yangu, mke wangu, wanangu na wale wanaonitegemea na maisha yao ya leo na kesho, na namna nitavyoweza kuwajengea mazingira ya wao kuwa salama kama walivyofanya wazee wangu kwangu mimi. Sasa kwa nini tuuane wakati nyumba yetu ni hiyo hiyo moja? Na ndio maana ikaja serikali ya umoja wa kitaifa, hawa watu waweze kufanya kazi kwa pamoja, tutafautiane bila kuumizana, tujifunze kujenga kwa pamoja. Sasa leo hii ukinyanyua macho tu ukimtizama mtawala vibaya, wewe mkosa. Ukimtazama tu vibaya, wewe mkosa. Seuze kusema tumefikia hali hiyo. Lakini kwetu sisi, kwa jambo ambalo liliasisiwa na kubarikiwa na hayati mzee wetu, ni jambo ambalo lazima tulipe uzito wake. Na yasema haya sio kama mgombea wetu hayajui, yeye alikuwa sehemu ya yote hayo. Sehemu ya yote hayo, alikuwa sehemu ya hayo. Lakini tunakumbushana kwamba sisi wajibu wetu kujenga umoja. Sisi kwa wajibu wetu sisi kushajihisha umoja. Lakini hapo papo tutakuwa tunafanya kosa kubwa sana tukikubali kuonewa. Sehemu ya kushinda, sehemu ya kudumisha heshima ya wenzetu, kwanza kutambua heshima yetu wenyewe na kuwa na mipaka na kusema hapa basi.